My name is Hashim Musa Yusuf, Director Anti-FGM Board. We have come to re-energize and revitalize the steering committee that is fighting FGM in Isiolo County. We always come to once in a while to capacity build the committees so that they are aware of current issues and the prevailing conditions under which we fight FGM. So yesterday we had engagements with other stakeholders, and today we have called other partners and the steering committee so that we are in the same platform. The prevalence for Isiolo County, it was 6% in 2022 survey, and we are hopeful that that will drop in the next survey. So this committee is very important. It's composed of all the heads of departments. We have the prosecutor, we have the county commissioner, we have the CEC gender, we have faith-based organizations, we have development partners, and Children's Services Department, all of them. So they are very crucial in fighting FGM. Remember, every county has unique challenges in the fight against FGM. So we need customized policies and programs to fight FGM. And that's why we have this committee in place. So today we had the privilege of meeting and strategizing on how we are going to reduce FGM in Isiolo County. And we are very hopeful that partners and the stakeholders are in this together with the board, so that the community is involved in the fight against FGM. This is happening actually in all the hotspot counties. Last week we were in Tana River. The week before that we were in Embu, Tharaka Nithi, and Meru. And in fact, actually next week we'll still be in Isiolo. Lakini we are going to the grassroots communities to engage them, to engage our youth, our women, and other stakeholders so that we are at par with them. We are going to Merti, we are going to Oldonyiro, we are going to Burati Ward. So the next week we are still in Isiolo, so that at least we have activities that are taking place and our communities are well informed in the fight against FGM. The next survey will be ready, I said. The last one was 2022. It's always done after every 5 years. I think it's due in 2027. It's done by KNBS, and I think we are hopeful the statistics will be down as our stakeholders have told us.
Tumekuwa na kikao tangu jana mpaka leo kuzindua kamati ya jimbo ambalo litaweza kuendesha gurudumu ya kuweza kupambana na unyanyapaa na unyanyasaji ya kijinsia hasa kuhusu ukeketaji ya wasichana. Kwa hivyo hii kamati imezinduliwa na pia watu wameweza kuelezwa sheria na sera zile ambazo ziko, na pia tumeweza kupewa uhakikisho na serikali kuu ambayo imewakilishwa na Deputy County Governor, Deputy County Commissioner Bwana Kuria, na vile vile Waziri wa Afya Bwana Lokman na timu yake wameweza kutuhakikishia kwamba wataweza kuhakikisha kwamba wameweka mikakati kambambe ili kuhakikisha kwamba dhuluma hii ya ukeketaji ya wasichana inapungua na inaweza kumalizwa hapa Isiolo kwa ushirikiano ya pamoja. Kwa hivyo ni jambo ambalo ni sahihi na safi, na tunaomba washikadau wote tushirikiane ili dhuluma hii ambayo kwa hakika ni dhambi kubwa sana iweze kumalizwa, na tukifanya hivyo hata tutapata baraka za Mungu. Wakati imeanza miaka mingi iliyopita, na kusema kweli tumepiga hatua kubwa sana, na hata takwimu inaonyesha ya kwamba kuna sehemu zile ambazo kama za mijini ukeketaji unaenda chini. Zile sehemu chache ambazo zimebaki ndio sasa zinashughulikiwa kwa nguvu, na tumeambiwa kuanzia sasa watu wataenda mashinani ili taarifa kwa jumla pamoja na serikali zote mbili, viongozi wote waweze kushughulikia. Na pia tumeambiwa katika mitaala ya shule za msingi mambo ya ukeketaji itaweza kuangaziwa ili watoto pia wajue hii ni dhuluma na ni mbaya. Sisi kama viongozi wa dini tumeweza kuzungumzia katika misikiti, wenzetu wameweza kuzungumzia katika makanisa, na hii mikakati itaendelea mpaka tuhakikishe ya kwamba tumevunja uti wa mgongo wa FGM. Na nashukuru sana FGM board ambayo imeweza kuja hapa kama mfadhili, pia inatusukuma, na tukiendelea hivi na nguvu hii tutaweza kushinda hii ukeketaji ya wasichana ambayo ni dhuluma mbaya sana.
Kwa majina ni naitwa Lukman Ahmed, waziri wa Health na acting CECM for Education, Youth, Sports, Gender, Social Services. Leo tuko hapa kuhudhuria the revitalization of the County Steering Committee on Anti-FGM. Hii county yetu ya Isiolo, the prevalence rate of FGM iko juu sana. It is at 66% compared to the national average of 15%.
Na pia within our county cases ama prevalence rate ziko tofauti kulingana na the different wards ambazo tuko nazo, na pia ziko tofauti kulingana na wale ambao wameweza kusoma na wale ambao hawajaweza kusoma. So hii prevalence rate of 66% iko juu sana, na hii ni dhulma ambayo wasichana na wanawake wanafanyiwa, na lazima tuhakikishe ya kwamba tumekuja pamoja kuzuia hii dhulma na kuhakikisha haki ya wasichana wetu, haki ya wamama wetu imeweza kushikiliwa. Ya pili, tumekuwa na big challenge especially with the funding gaps. Most of the programs ambayo ilikuwa anti-FGM program was dependent on donor funding pale awali, lakini since the withdrawal of USAID funding, hii resources imeweza kuwa fichu. Ndio leo tuko hapa kuhakikisha kwamba hii steering committee ambayo tunatengeneza inaweza kuleta the different stakeholders together kuhakikisha kwamba one, we have enough resources within ourselves kuzuia hii janga. Ya pili, pia tunataka kuona data katika hii kaunti yetu ili iweze kuinform policies na programs ambazo tunaweza kuziweka kuhakikisha kwamba tumepigana na hii janga la ukeketaji. Ya mwisho, sisi kama kaunti ya Isiolo tutahakikisha kwamba hii steering committee tumeweza kuishikilia na tumeweza kuisupport ili iweze kufanya kazi yake. Tuko kutengeneza two GBV recovery centers, moja iko katika ward ya Garbatula na moja, sorry, moja iko katika Garbatula within the hospital in Garbatula na moja iko katika hii referral hospital yetu hapa Isiolo. Hii recovery center itahakikisha ya kwamba wale ambao wamedhulumiwa ama the survivors of FGM wataweza kupata a one stop health facility ambayo itawapatia psychosocial support, itawapatia medical support na pia itaweza kuwasaidia katika hiyo legal aspect ya kuhakikisha kwamba wale ambao wanaeneza hii ukatili wanaweza kuchukuliwa hatua kabambe. Pia sisi kama county tunahakikisha kwamba wakati kuna cases yoyote ambayo inahitajika, our medical officers wanahitajika kotini, huwa tuna facilitate our medical officers kwenda kotini na kuhakikisha kwamba wale ambao wamedhulumiwa wamepata haki. Hakikisho yetu kupitia His Excellency the Governor Abdi Ibrahim Hassan ni ya kwamba tutaweza kupigana na hii janga na tutaweza kupigana na hii dhulma, na sisi kama county tutaweza kusupport kwa sababu tunaweka wamama wetu, wasichana wetu na wanawake wetu mbele katika mipangilio zetu zote. Sana sana hili janga la ukeketaji huwa iko na cultural and some religious biases, na hii ni kitu ambayo tunafaa kubadilisha mawazo ya watu, na kubadilisha mawazo ya watu si kitu ambayo inafanyika mara moja, inafanyika polepole.
My names are Edwin Kuria, Deputy County Commissioner here at the Office of the County Commissioner as the Principal Assistant to the County Commissioner. Today we were privileged to join the Director for Anti-FGM Board Nairobi, together with the CEC member for Health towards the relaunch of the County Anti-FGM Committee for Isiolo. Mafikiri ya serikali ndio ikuje kufanya hii ama lengo lake leo ilikuwa ya kwanza, tumepambana na hii shida ya FGM kwa muda mrefu sana, and we are still not seeing results on the ground. Either it is going up ama bado imesimama tu pahali ilikuwa tulipoanza kupigana na hii maneno. Na changamoto moja tumekuja kugundua, especially now that funding ya NGO zimekuja kukatika, is maneno ya pesa. Kazi ama programs zinakuwa na shida kufanyika kwa sababu ile pesa ambayo imewekwa kiwango wake iko chini sana, haingeweza kutumika kusababisha hii maneno yetu ipungue. So what the government wants now is to customize every county anti-FGM committee iweze kujitafutia pesa ya kulingana na program zile ambayo imeweka on the ground, and that will be now through partly national government and partly county government together with other stakeholders who will come on board. Sheria ziko, sheria zimekuwa tangu awali. Shida yetu ni implementation.
Even now we were informed today about the East African bill that is currently before the East African Legislative Assembly, ambayo itaweza kulinganisha sheria za zile nchi ambazo ziko ndani ya East Africa, ndio wale ambao wanatorokea nchi zingine kwenda kufanya hiyo maneno waweze kuchukuliwa hatua hata wakiwa nchi ingine.
And from this meeting, we have different categories of people. We have people representing national police, we have healthcare providers, we have community, we have interfaith-based organization within us, na tumekuja kujua mengi sana. According to venye polisi walituambia, National Police Service, the problem why FGM now in Isiolo County is at 66%, imepassed hata the national prevalences, which is at 15%. As from our findings and the outcome from this meeting, the 2 days training, tumejua ya kwamba communities wetu hawareport any cases ya FGM. And the problem is with us community. Why am I saying this? Kwa sababu sisi ndo tunajua ni wakina nani wanafanya hii tendo la ukeketaji. We know the cutters, they are living with us. Hata kama ni medics, because nowadays kumetokea medics pia wana practice the act. So the community had to report. That is our main problem. We know they are living with us, they are with us, but we are not reporting it. Why? It is our collaborative responsibility to end this menace called FGM. Community akichukua jukumu lake, kwa sababu tunajua hawa watu, tuki bring these people forward, these cutters, hii mambo ingekuwa imeisha kitambo sana. And also, we have so many organizations within Isiolo County. We have so many local CBOs within our county that deals with FGM matters. Hawa watu wetu as champions, as these people, tukitake responsibility ya ku, we know that change needs gradual. We need gradual change, step by step. Mimi kama champion, nikisema msichana labda dadangu ama mtoto wa brother yangu wasikeketwe, like tukianza na mtoto mmoja, this thing will end. Juu tunajua hawa watu wanafanya hii mambo ya ukeketaji, tukishika mtu mmoja, that person will be an example to other communities. Tukirudisha matter in our hands, tuchukue this thing as our own responsibility, as our own initiative to keep these girls of ours safe, FGM ingekuwa imeisha by now. So let's take a mandate as our own initiative na to eradicate this. Let's say mimi ni champion. I'm a survivor myself and I'm championing FGM. Two of my siblings wasichana, 13-year-old and 9-year-old, hawajakeketwa. I can say as a champion, this is my achievement throughout the championing this anti-FGM campaign. So tukitake responsibility sisi wenyewe tukatae we start with our own family, with our neighbors. By the end of maybe our next year statistic ikikuja, we will reduce from that 66% at least even to 40%. Tuone kama hii mambo imesaidia.
Naitwa Darmi Dida, mimi ni wakili, nafanya kazi katika ofisi za Isiolo County Attorney. Jana na leo tumepata fursa ya kuweza kuzungumza na washikadau na tumezungumza nao kuhusu mambo ya anti-FGM. Now we got a visit from the anti-FGM board, the national one from Nairobi, and they are here to empower the community, the elders, the women, the girls, the children, the boys, the men and women generally, on what this FGM is about. We talked about the emerging trends with regards to FGM, and we talked in length about the legal framework surrounding anti-FGM efforts. We've talked about the international framework that governs anti-FGM, that provides regulations. And I also came to learn about the county's anti-FGM steering committee, and this committee has been established under the policy, the national policy that was provided for. And the committee is here to strengthen the effort because we have realized with continuous engagements that we cannot end FGM if we work as one agency at a time. We need a multi-agency approach, and this committee provides for that. This committee provides for the directors. We have the Ministry of Health, we have the Ministry of Education, we have the attorneys, we have the lawyers, we are going to have the prosecutor, We are going to have the youth leaders, we are going to have elders. It's a multi-agency approach that we are taking to end FGM in Isiolo County. And Isiolo County is one of the hot zones in the country with regards to FGM. So I believe this steering committee, with empowerment from the National Anti-FGM Board, together with the national government and the county government, is going to put in more effort, is going to show that the fight against FGM is real and we are bringing it to the ground with regards to Isiolo County. And we have been told by the Anti-FGM Board that they are planning to go into the grassroots, in the grassroots. They are going to go uko mashinani, what we as the Borana people call Badia. They are going to go into Marti. We are going to go into Oldonyiro also to talk to people, to engage these anti-FGM champions on the ground and get to see their experience and how maybe we can adjust the law with regards to implementation and how to fight FGM effectively. Because Isiolo currently, according to the 2022 statistics, the percentage is 66, and that is very high, and we need to put in more effort, more resources in order to ensure that we are free of this torture that is inflicted upon our girls and women.